Nitazungumzia vikwazo na kama nitapata fursa labda nitasema tuondokaneje na vikwazo hivyo. Nimeweka vikwazo vitatu. Kikwazo cha kwanza nachokiona kwamba kitaweza kutukwamisha hata kwamba tunataka kuanza kuendeleza pale tulipoishia tupate katiba mpya. Naona kwamba kuna kikwazo kwamba wananchi na viongozi hawajui kwamba katiba ni sheria kuu na ni sheria ambayo hii sheria kuu haiandikwi na yoyote mwingine zaidi ya wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye mamlaka kuu. Sheria nyingine zozote zinapaswa ndio zinazoandikwa na serikali inashirikiana na bunge. Wakati ambapo viongozi wetu na wanasiasa watatambua kwamba katiba inaandikwa na wananchi na sio serikali, wataelewa, wao watafanya nini? Watafacilitate wananchi waandike. Lakini ninapoona hata wakati tulipoanza huu mchakato wa katiba miaka ile ya 2011 mpaka 14 ilivyokwama, bado iliendeshwa kwa namna ile ambao walioko madarakani, yani viongozi walikuwa wanadhani kwamba wao ndio wanapaswa kuandika katiba. Na unapoangalia kiukweli sio hiyo. Katiba inapaswa iandikwe na wananchi, kwa maana utaangalia hilo mchakato ulivyoanza, sheria iliruhusu likaundwa tume ile ya Warioba, ilienda kwa wananchi wakakusanya maoni. Ile tume ya Warioba ikaja akachakata ile maoni ikaweka kwenye rasimu ya kwanza ya katiba. Ilipokuja ikatangazwa mbele ya wananchi, kilikuwa kishindo kikubwa cha kupokea amani kwa furaha kwamba kumbe tumetengeza kitu chetu. Lakini kwa sababu viongozi walikuwa wanadhania kwamba wao katiba ndio wanapaswa kuiandika, utaona kwamba rais wa sita ambaye ndio yeye alianzisha hiyo mchakato, Kikwete, alikuja akaweka lile bunge, akaweka bunge ambalo lina wanasiasa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asilimia karibu wote walikuwepo. Alafu wakaweka lile bunge la nini kule Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Baraza la Wawakilishi walikuwa pale, ndio likawa bunge la wananchi. Ukawa na kiduchu watu ambao sio wabunge, lakini walikuwa watu waliotolewa kwenye chama kimoja, kama siko manake tuliwajua wengi walioteuliwa na Rais Kikwete wakisema kwamba ametoka kwenye kundi maalumu lile la NGO na watu wa kawaida, lakini ukweli na uhalisia walikuwa ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo ni kwamba ukisoma kwa undani, ukiangalia kwa tafsiri pale, ni kwamba viongozi wetu, kwa sababu Kikwete alikuwa ni kiongozi na yeye hata kama alikuwa na nia, lakini alikuwa ajui kwamba katiba ni sheria kuu ya nchi na haiandikwi na serikali wala haiandikwi na wanasiasa, inaandikwa na wananchi. Kwa hiyo tukiweza kuelimisha watu na hasa viongozi wetu wa siasa wakajua hilo, nadhani tutakuwa tumeweza kuondoka hivyo. Bila kufanya hivyo, hata hii nia aliyoonyesha rais wa sasa haitaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ninachosema, kikwazo cha pili sasa, hicho cha kwanza nimesema ni hiyo watu viongozi na wananchi wenyewe na wanasiasa kutotambua kwamba katiba ni sheria kuu na ni sheria kuu inayoandikwa na wenye mamlaka kuu katika nchi, na wenye mamlaka kuu katika nchi ni wananchi.
Ndio.
Hivyo vyombo vingine vyovyote, serikali kazi yake ni kufacilitate. Kwa hiyo hata kama kuna vyombo vya kuweza na wanaopitisha, wananchi wanaandika na ndio wanaopitisha. Maanake wanakusanya maoni, yanachakatwa na chombo ambacho kitakuwa kimewekwa kuchakata kwa uaminifu, alafu kinaletwa kama katiba imeshaandikwa rasimu, wananchi wanaipigia kura ya maamuzi. Ndio hiyo unaweza kupata katiba mpya. Katika mchakato uliopita hatukufika hapo, kwa sababu yale maoni ya wananchi yalipelekwa kwa wanasiasa na wabunge, wakaenda kuona kila kitu kilichopo. Wananchi wanataka kututoa kwenye ubunge, wanataka kutoa kwenye serikali, wanataka kutoa kwenye kila kitu. Wakachakata pale, ikawa vurugu, watu hawajaelewana, ikawa mwisho wa katiba. Kwa hiyo hivyo ndio vitu tujue kwa nini tulikwamia hapa, kulikuwa na hicho kikwazo. Lakini kikwazo cha pili ni kwamba viongozi wetu wa taifa ambao wako sasa hivi madarakani, kwa sababu nchi yetu inaongozwa na viongozi, alafu vyama vya siasa, si ndio, hawajui Na wananchi labda kidogo, siwezi kujua sana wananchi, lakini kwa sababu sijapima upepo wao, lakini napojua kwa kadri nimekuwa nikimonita, nimeona viongozi wa serikali na vyama vya siasa na wanasiasa wao hawajui kwamba kuandika katiba ambayo ni people centered katiba ni siasa, lakini siasa hiyo ni tofauti na siasa zingine, yaani ni tofauti na siasa za kawaida, ni tofauti na siasa za kugombea wenyekiti wa kitongoji, ni tofauti na siasa za kugombea wenyekiti wa kijiji, ni tofauti na siasa za kugombea wenyekiti wa serikali ya mtaa, ni tofauti na siasa za kugombea udiwani, ni tofauti na kugombea nafasi vyama vya siasa kugombea nafasi za ubunge, ni tofauti na siasa za kugombea urais.
Ndio. Ndio.
Hiyo siasa ya katiba ni siasa ya tofauti kabisa. Ni siasa ambayo watu wanatafuta mwafaka wa kutengeneza waraka wa jinsi ambapo wananchi katika nchi yao wanaweza kujitawala, wanaweza kupanga namna gani ya kutumia rasilimali zao, wanaweza kupanga namna gani ya kuendesha masuala yao ya kiuchumi, kusimamia bandari zao, kusimamia madini yao, kusimamia maji yao, kusimamia milima yao, kusimamia bahari yao, kusimamia anga yao, kusimamia teknolojia yao, kusimamia uongozi wao, kusimamia na kujisimamia. Umeelewa? Hawajui kwamba ni siasa za namna hiyo, na siasa za namna hiyo ni siasa za maridhiano ambazo ni kusikiliza actually wananchi, sio kusikiliza viongozi wa siasa na viongozi wa serikali. Unasikiliza wananchi kwa sasa wanataka nini. Sasa hiyo nimeona ni kikwazo kikubwa kinachokwamisha, na dalili za kuonyesha kwamba hicho kikwazo kilikuwepo wakati mchakato ulipoanza 2011 na ukakwama 2024, na hata sasa hivi ambao Rais Samia ameonyesha nia ya kukwamua, na wenyewe uko pale pale, na hata rais mwenyewe hakuna mtu ambaye ameweza kumuelimisha kwamba asiuodhi na akafanya wanasiasa wauodhi, kwa sababu ukisikiliza mpaka sasa hivi hicho kikwazo kipo. Rais alivyotangaza kwamba ni mchakato unaanza, alimdirect mwenyekiti wa nini ule nini huyu jaji wa vyama vya siasa, msajili.
Msajili.
Tafsiri yangu ni kwamba unajua, saa ingine tusiwalaumu wa viongozi wetu, ni kwamba hawajui kwamba huu mchakato haupaswi kuwa kwa msajili, unapaswa kwenda kwenye chombo huru cha wananchi. Wananchi ndio wanapaswa kuandika, kwa sababu ndio wenye mamlaka kuu katika nchi yao ya kuandika hii sheria kuu ya nchi, kwa sababu katiba ni sheria kuu ya nchi, ni tofauti na sheria zingine zinazoandikwa na serikali na kupitishwa na chombo cha serikali ambacho kimewekwa kikatiba, ambacho ni bunge. Bunge sio sehemu ya wananchi. Bunge ni sehemu ya serikali kupitisha zile sheria za serikali. Kwa hiyo tukiweza
Dr. Ananilea, dakika moja.
sawa, nafikiri hapo nimeeleweka.
Sawa. Vizuri.
Kikwazo kingine ambacho lazima tukifanyie kazi cha tatu ni kwamba chama kinachotawala sasa bado kinadhani unasikia kabisa, nimesikiliza wanachama wake wengi na viongozi wake wakisema katiba haina uhusiano, sio chakula, haina uhusiano na chakula. Kwa hiyo kuna swala kubwa sana la elimu, kwa sababu chama tawala ndio chenye serikali inayotawala. Kama chama tawala hakina ufahamu na uelewa kwamba katiba ya nchi ndio chakula, katiba ya nchi ndio uchumi, kwa sababu ndio katiba ya nchi ndio inapanga uchumi usimamiweje, tupateje fedha, tufanyeje mikataba, tuingieje mikataba, nani afanye nini, wananchi wafanyeje wasome vizuri, wananchi wafanyeje waweze kusimamia mamlaka zinazowekwa kuongoza nchi. Nadhani hapo kutakuwa ni kikwazo kikubwa, na tusipofanyia kazi vikwazo hivi vitatu, nadhani kwamba hata hiyo tunaposema rais ana nia, anaweza akawa na nia, lakini hiyo nia hana mikakati ya kuweza kuifikia hiyo nia. Kwa hiyo nadhani kama sisi tunahitaji kwenda mbele zaidi, kuweza kutafuta namna ya kuondoa hivi vikwazo. Naomba kuwasilisha, asante.